Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ni miezi mitatu imepita tangu Zuchu na Diamond Platnumz waachie wimbo wa Inama, wimbo ambao kiukweli ulipokelewa vizuri sana hususan kwenye mitandao ya kijamii na hata mitaani ulikuwa ukipita utasikia bodaboda wakizipiga ama wakiipiga nyimbo hii kwenye vyombo vyao vya usafiri, au sio? Na naomba nikwambie, lisali moja lililopita kutoka sasa, Zuchu ameachia video rasmi ya wimbo huu Inama, na kiukweli nimetazama video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni bonge moja la video. Nimependa story ya huu wimbo, namna ambavyo Diamond alivyokuwa na act kama mpiga picha, alafu Zuchu ndo star fulani hivi, unaelewa eh. Kuna sehemu nimeona Zuchu yuko ndani kwake, alafu Diamond anampiga picha. Zuchu akaona mbona ananipiga picha paparazi na nini, akatoka nje. Kutoka nje Diamond, kuna watu walikuwa wanapita wakawa wamemkwaa, wamemgonga Diamond akadondosha zile picha. Zuchu kutoka akaona zile picha akasema okay, kumbe wananifuatilia na nini. So kidizani kama ukitazama video ina story fulani hivi nzuri sana, lakini nikwambie tu wiki hii zimetoka ngoma nyingi sana, ngoma kali kabisa, na I don't know huu ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa 12, tunaenda kumaliza mwaka. Kwa hiyo wasanii lazima watoe ngoma kwa ajili ya kusubiri Januari na nini, kumaliza huu mwaka lazima shows zipatikane, au sio? Na ni kipindi ambacho nyimbo zinasikilizwa sana kwa sababu tu ya watu kuenjoy na vitu kama hivyo. Sasa kama ambavyo nimeweza kusema, Disemba hii ngoma zimetoka nyingi sana. Tumeona Harmonize ametoa ngoma tatu kwa mpigo, ngoma ambazo kiukweli ni nzuri sana. Kuna ngoma inaitwa Pole mule ndani, kuna Mbosso, lakini pia kuna ngoma amemshirikisha msanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania anaitwa Yana Toma, na kuna goma lingine amewashirikisha wasanii kutoka South Africa, hapa namzungumzia Focalist na wengineo. Lakini pia track zimetoka nyingi sana, kali sana, lakini pia tumemsahau Lukamba na ametoa ngoma. Kwa hiyo unaweza kuona ni kipindi ambacho ngoma zimekuwa nyingi sana, ushindani umekuwa mkubwa sana. Mimi ningependa nikupe nafasi wewe ambao unanisikiliza sasa hivi, unadhani kwa ngoma ambazo zimetoka kipindi hiki hapa, ni ngoma gani kali ambayo inakaa sana masikioni mwako, unaisikiliza sana, lakini pia hata kwenye video unaitazama sana, kwa sababu Harmonize ameachia tu relax video, Diamond na Zuchu ameachia Inama, wao wameachia official video. Sasa ningependa nisikie maoni yako, wewe ni ngoma gani kali ambazo unazikubali kati ya hizi ambazo zimetoka? Nikirudi kwa Zuchu, Zuchu kikweli na Diamond humu ndani wamebaruza sana. Ukitazama video kama ambavyo nimeweza kusema, video ina story nzuri sana. Ukitazama inakufanya utamani kuendelea kuitazama, ujue Diamond ataishia kufanya nini, nini ambacho kitatokea mbeleni. Kwa hiyo tuwape shout nyingi sana Diamond, lakini swali ambalo najiuliza, kwa nini wamekaa almost miezi mitatu mpaka wafikie kutoa wimbo huu? Kwa sababu ni miezi mitatu audio imetoka, na kama ambavyo tunafahamu wasanii waga kai muda mrefu bila kutoa video. Pale audio inapotoka basi wanatumia wiki, wiki mbili, alafu video inatoka. Lakini kwa Harmonize na amini kumradhi, kwa Zuchu na Diamond wametumia almost miezi mitatu. Lakini kama ambavyo nafahamu pia mashabiki kidizani kama waliweka mgomo wa kusikiliza ngoma za wasanii na wasanii wakawa wanateteleka kupata views na nini. Sasa Zuchu na Diamond, Zuchu ameachia hii video yake ya Inama ambayo amemshirikisha Diamond. Na ina lisali moja mpaka sasa hivi wameangalia watu 5,600. Lisali moja watu wameangalia 5,600. Na naomba nikwambie walioangalia hii video, hii video imepostiwa kwenye YouTube ya Zuchu, lakini imekuwa collaborated na YouTube ya Diamond Platnumz. Ikiwa na maana mtu ambaye anamshabikia Diamond kwenye YouTube ya Diamond kule ataiona, na akija kwenye YouTube ya Zuchu ukiandika Zuchu utaiona, ukiandika Diamond kule napo utaiona. Kwa hiyo hapa our views 5,000 wamechangia Diamond na Zuchu. Kiukweli views 5,000 kwa lisali moja ni wengi, lakini kwa level ya Zuchu na Diamond naweza nikasema ni wadogo, kwa sababu tushazoea lisali moja watu wanagonga views 50,000, lakini kwa Zuchu na Diamond wamegonga 5,000. Napunguza sauti ile wasinisikie jamani, unajua unapopiga umbea inabidi sauti ya chini kidogo. Lakini mimi ningependa nisikie maoni yako wewe unatazama sasa hivi ama unasikiliza sauti hii, unafikiria nini? Unadhani ni sahihi kupata views 5,000 ndani ya lisali moja? Kwa sababu kiukweli mimi sijategemea hivi na sijazoea hivi.
Mimi naitwa Nicky Tozi, andika maoni yako hapo chini. Mpaka baadaye, bye bye.